J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni tarehe 14 Aprili 2024. Karibu sana kwenye Sport Info. Kikubwa zaidi ni kuelekea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, msimamo mpaka hapa ambapo ulipofikia. Na hapa niko na maoni ya mchambuzi wa soka Wilson Oruma ambaye yeye ameitabiria Young Africans kumaliza msimu huu kama itatoa ubingwa basi itavunja rekodi yake yenyewe ambayo imetengeneza kutoka msimu uliopita, kuongeza alama zaidi juu za kuchukua ubingwa tofauti na alama ambazo amezivuna msimu uliopita. Kwa story kama hizi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Na kikubwa zaidi, Wilson Oruma bwana ameweka rekodi pale Young Africans msimu uliopita, pointi ambazo amevuna mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-23 kutamatika, akikompea na msimu huu kama Young Africans mechi zilizobaki watashinda. Na kikubwa zaidi, Young Africans amebakiza mechi 10 kumaliza msimu huu, na tunaona katika msimamo wa NBC Premier League Young Africans ana alama 52. Kufikia mechi kama hizi msimu uliopita, Young Africans akiwa na alama 52, mbele yake aliongeza pointi kadhaa, lakini pia msimu huu amebakisha mechi 10, anajiuliza ni pointi zipi ambazo ataongeza Young Africans. Wilson Oruma anaposti picha anasema kwamba kwenye mechi 10 za mwisho msimu uliopita 2022-23, game 10 Young Africans alishinda game 8, alidraw game 1, akapoteza tena game 1. Alikuwa na goli 23, lakini goli zile against zilikuwa 8. Pointi 26 aliwini katika game 10 katika zile pointi 30 ambazo ameziacha. Yani katika game 10 alitakiwa kupata pointi 30, yeye alivuna pointi 26. Ndivyo ambavyo Wilson Oruma anamaanisha. Akafafanua vizuri sana kwenye caption akisema kwenye hizi pointi 4 walizodondosha kuna kichapo cha 2-0 kutoka kwa Simba Sports Club, tunaikumbuka hiyo ilikuwa ni game ya derby ya Kariakoo, Kibu Dennis na Henock Inonga walipeleka kilio Jangwani. Akasema pia sare ni dhidi ya Mbeya City, ilikuwa ni sare ya 3-3. Kama matokeo yakiwa kama msimu uliopita, maana yake Yanga Africa watamaliza na pointi 78 kama msimu uliopita, kwa sababu katika alama 52 Young Africans alikuwa amebakisha michezo 10, na katika michezo 10 ambayo alitakiwa kuvuna alama 30 alivuna alama 26. Kwa hiyo akawa na pointi 78 mpaka msimu unaisha na akabeba ubingwa. Kama watashinda mechi zote 10 walizobakia, maana yake atamaliza akiwa na pointi 82. Mpaka sasa kwenye msimamo Young Africans ana pointi 52 na amecheza michezo 20, amebakisha michezo 10 ambayo anatakiwa kuvuna alama 30. Kama ataongeza alama 30 basi Young Africans atamaliza akiwa na alama 82, tofauti na msimu uliopita akiwa na alama 78. Maana yake Young Africans atakuwa amepandisha tena pointi za timu kutoa ubingwa kwa pointi 4 zaidi juu. Ina maana kutoka alama 78 mpaka alama 82, Young Africans kama atawini hizo alama 82 msimu huu atakuwa amevunja rekodi yake mwenyewe na kujiongezea pointi 4. Yani atakuwa amefikia pointi 78 na kuziongeza 4 mbele kufikia zile pointi 82. Hapo akisema kwamba noti, wananchi kuna pointi ngapi katika hizi 10? Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo Jumamosi, akimaanisha game ya Simba na Yanga, ambapo labda Wilson Oruma yeye ndo anategemea game hiyo, Young Africans anaweza pia akapoteza. Sasa akimaanisha wananchi kuna pointi ngapi katika hizi game 10 zilizobaki? Katika game 10 zilizobaki humo ndani kuna game ya Jumamosi pia ya Simba na Yanga, yani watani wa jadi. Hebu niachie maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Wilson Oruma. Unadhani katika michezo 10 ya Dar es Salaam Young Africans unaona mchezo wowote ambao anaweza kupoteza au atamaliza michezo yote akishinda akivuna alama 30?
Na kufikisha alama 82 msimu huu akitoa ubingwa kwa kuvunja rekodi yake mwenyewe? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam kote, na huduma zinaendelea hivi sasa kuanzia saa 2 asubuhi. Saluni zote zilifunguliwa mpaka pale majira ya saa 4 usiku ndipo ambapo zitapofungwa. Wahi weekend leo kafanye huduma bora kabisa. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, kupaka wave, tunafanya scrub za aina zote, pedicure, manicure, steamer. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000, tuna bonding, tunashonea weaving, tunasuka mitindo yote ya nywele kwa bei nafuu kabisa. Saluni zetu zinapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani, kona kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni, Kibada shule pale Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora kabisa, mandhari nzuri ya saluni zetu, uweze kujionea vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.